Leo nimekuja kugundua kwamba watu wengi wanateswa, wanaumizwa na kuhangaishwa kwenye maisha ya mahusiano. Si kusema kwamba wana mikosi, si kusema kwamba wana matatizo, si kusema kwamba wao si wazuri, hawapendezi, si warembo, hapana. Ila kuna kanuni, kuna vitu, kuna mambo wanafanya ambayo ni kabla ya wakati mwafaka. Kuna mipango, kuna vitu, kuna tabia wanazileta kwenye maisha yao ambazo ni tofauti kabisa na kitu ambacho kingempandisha na kumpa hadhi mtu fulani. Maisha yako hapa duniani, ukipanda mti ukajiachia, ukidondoka chini lazima uvunjike au upate maumivu makali sana. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu lazima uzijue ukiwa kwenye uchumba, ukiwa kwenye mapenzi ya kawaida, ukiwa kwenye ndoa. Usipoweza kujua utaratibu, kila wakati utakuwa unapendwa, unatumika, unaachwa. Au inawezekana muda mwingine utakuwa unapenda, unaingia kwenye mahusiano, ni mwanaume unakimbiwa. Dunia hii lazima ujue kwamba kwenye uchumba ni mambo gani ya kuzingatia, kwenye ndoa ni mambo gani ya kuzingatia. Lazima utengeneze separation. Kama ni tendo, ni ndoa, uchumba hakuna. Jua kama ni connection, mipango, miradi, kuwekeza, kuhudumia ni ndoa, lakini kwenye uchumba hakuna. Ukihudumia kwenye uchumba, tegemea kukosa ndoa. Ukifanya tendo kwenye uchumba, tegemea kukosa ndoa. Ukijimwaga na kujiachia hata kote kote bila kuzingatia utaratibu, utakosa mahusiano. Ukiwa ni mtu ambaye unaongea sana, ni mbea, unalazimisha sana, unalaumu sana, utakosa uchumba, utakosa na ndoa. Lakini pia ukiwa ni mtu ambaye una wivu sana kwa mpenzi wako, utakosa uchumba na utakosa ndoa. Ukiwa ni mhitaji sana, utakosa uchumba, utakosa ndoa. Kwa hiyo muda mwingine lazima ifikie hatua usiwe ni mtu ambaye unavuka mpaka kama maji, unavuka, unakwepa baadhi ya kanuni, unakwepa baadhi ya taratibu, kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha majanga ya mahusiano mengi. Ni kweli unampenda, lakini kumlilia sio solution. Ni kweli unampenda, lakini kujitoa kabla ya wakati sio solution. Ni kweli unampenda, lakini kumzalia mtoto bado muda. Ni kweli unampenda, lakini kumsomesha shule bado. Ni kweli unampenda, lakini kujitoa na kuanza kulipa kodi muda bado. Ni kweli unampenda, lakini kuanza kumlazimisha akuoe bado. Unapolazimisha kwa namna yoyote, utaharibu yale mahusiano na hakuna mtu atakuwa na wewe. Unachotakiwa sio kulazimisha, ni kujitengeneza wewe. Watu wengi hapa duniani tunapambana vitu vitupende, tunapambana vitu vivute kwetu, tunapambana tuvilazimishe vitu vitwe kwetu, lakini kanuni ya hapa duniani sio hiyo. Lazima tufikie hatua tubadilike sisi ili tukiinfluence kitu fulani kibadilike. Tufanye kitu kitupende kwa kujipenda sisi. Tufanye kitu tukivutie kwa kutengeneza mvuto wetu sisi. Mvuto wetu utatengenezwaje? Kujijali, kujithamini na kujiheshimu, lakini pia kuvaa vizuri, kula vizuri, kufanya mazoezi na kuwa mtu ambaye hauna mashaka na wasiwasi na kuhofia kupoteza hapa duniani. Maisha yako hapa duniani, unapoanza kutengeneza scarcity mindset, kujiona kuna vitu unavipenda vitaondoka, unaanza kuogopa, unaanza kupambana kuvilinda kwa kuvipigia simu, kuvibembeleza, kuvililia, jua unazidi kuviweka mbali na kuvifanya vikuchukie hapa duniani. Dunia hii lazima ujue kwamba lazima uwe ni the center of gravity, wewe ni chanzo cha mvuto, kwa sababu ndani yako kuna Mungu aliyekupa hayo mamlaka ya kuvutia. Ulipoumbika ukawekwa hapa duniani, uliwekewa kitu ndani yako ambacho ni center of gravity, yani sumaku ya mvuto ipo ndani yako. Unapoanza kuvifukuzia vitu, ina maana ile sumaku unaitoa, unaitupa au unaizika, alafu unafuata kanuni zako mwenyewe. Dunia hii ukifuata kanuni zako mwenyewe utateseka bure. Dunia hii ukifuata kanuni na utaratibu wa kimungu, maisha yako hayatoteseka hata siku moja. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. Nataka leo nikwambie, unataka umrudishe ex wako? Rahisi sana, atarudi.
Unataka upone maumivu ya mapenzi, kirahisi sana utapona. Unataka upate ndoa kirahisi, kirahisi sana utapata. Au ndoa yako ina changamoto kuliko kawaida, kirahisi sana utapata, unapata tiba kwenye ndoa yako. Kuna vitabu vyetu sasa viko madukani. Nataka nikwambie iko hivi, unatuma kiasi ambacho tutakwambia ukitufuata DM, ukitufuata WhatsApp, tunakushauri, tunakuelekeza ni nini ufanye, na kitabu tutakituma kwa njia ya simu ndani ya muda mfupi, ndani ya dakika 2 kitakufikia. Lakini vile vitabu vitaweza kubadili maisha yako. Lakini pia tuna huduma ya ushauri. Unahitaji ushauri, tutakuhudumia kirahisi sana, tena bila usumbufu, bila mashaka, bila kukuumiza. Maisha yako, tafuta kuwa na furaha hapa duniani. Usipambane sana kuchoka na kukosa furaha, na wakati maisha yako umeumbika kuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.